Wewe ni sikio. Mwingine katikati ya kanisa wewe ni pua. Haleluya. Na mwingine unaweza ukawa ni figo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua figo haionekani, lakini figo ikifa mtu unaelekea kufa. Unaishi, yaani unaishi hatarini. Kwa kila kiungo kiko kwa maksudi. Sasa simama, mwambie Mungu, kama mimi kama ni figo basi nikae vizuri ili mwili wa Kristo ujengwe. Kama mimi ni pua, ninuse vizuri, watu wasikae karibu na kinyesi. Bwana asifiwe. Kila mtu, ngoja niko hata hizi tu, hizi kucha hizi. Nilionaga rafiki yangu mmoja alikuwa na kidole hapa. Kama samahani, kama kuna mtu ana hicho kidole, natoa mfano. Aka kidole ka hapa, hata akiimba unaona kanafanya tu hivi. Hakana hata kazi. Lakini akienda kuoga unaona anakasafisha. Anakapa huduma kwa sababu kama kako ndani ya nini? Ya mwili wake, anakapenda. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeitwa kwa makusudi, na hilo kusudi mpaka litimie. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani manake sitaondoka duniani mpaka hilo kusudi la Mungu lifanye nini? Naomba nikuhamasishe, tamani kulijua kusudi ambalo umelibeba, kwa sababu hilo kusudi ndilo litakalofanya upewe taji mbele za Mungu aliye hai. Sasa na hautaondoka duniani mpaka utimize hilo kusudi. Haleluya. Kusudi ambalo Mungu amekuumbia ni la pekee. Kuwepo kwako hapo, unaitwa nani? Mariam. Yaani una kitu ambacho ukisimama vizuri ni faida kubwa sana kwenye kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukichochea hicho kitu na Mungu akakiachilia kijitokeze, kuna watu watajengwa na kusonga mbele na kufikia kwenye hatima zao kwa sababu ya kwako. Kwa hakikisha ya kwamba unakaa kwenye kusudi ili Mungu ajifunue. Yeremia hakujua. Yeye alikuwa anaishi tu. Mungu akamwambia, nimekuita, nimekuchagua kuwa nabii wa mataifa. Akasema, mbona mimi ni mtoto? Sina uwezo wa kuongea. Akasema, usiseme mimi ni mtoto, kwa sababu nilikujua kabla hujatoka tumboni na nilikuchagua. Kuna mbegu nimeiweka ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Laiti kila mtu angejua hiyo mbegu ambayo Mungu amepanda ndani, ungejibidisha, ungeweka bidii ya kutosha kuhakikisha ya kwamba unajipanga kwenye nafasi yako, kuhakikisha kwamba Mungu, ninatimiza kusudi lako. Bwana asifiwe. Yaani hujaitwa tu uwe mama wa fulani, hujaitwa uwe mke wa fulani au mume wa fulani, umeitwa utimize kusudi la nani? Yaani kuna zaidi ya hilo, kwamba wewe sio umeitwa uwe mama mke wa fulani, umeitwa kwa kusudi la Mungu. Kuna kitu cha Mungu umebeba ambacho hicho mwingine hana, na hicho ndicho kitakachosababisha siku ya mwisho upewe taji. Yaani ukiondoka duniani unaenda mbele za Bwana, anakupa hati au zawadi kwamba hongera mwanangu, umetumikia kusudi nilokuitia. Sasa ngoja nikuhamasishe jambo. Inawezekana uko hapa hujui kipawa chako, hujui kama wewe ni mwinjilisti, hujui kama wewe ni mwalimu au uko kwenye nafasi gani. Sasa tumika nyumbani mwa Bwana kwenye shughuli yoyote. Nilipata ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja, alikuwa yuko kanisani, lakini alikuwa anatamani sana kujua kipawa chake. Sasa yeye akaamua kwamba mimi nitajitolea kusafisha vyoo kanisani. Hata dada Lulu alituambiaga alikuwa anasafisha vyoo.
Sana baba, sana.
Yaani alikuwa anawahi kanisani mapema, anahakikisha kule chooni kumekuwa safi, ameweka maji, amehakikisha ya kwamba watu wa Mungu wakija kanisani vyoo viko safi, mazingira yako nini? Hivyo tu. Lakini kadri alivyoendelea na huo utumishi, wakati ulipofika Mungu alimuinua. Leo anasimama hapa ni mwinjilisti na anataka kuachilia upako kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa kanisani na hujui kipawa chako ni kipi. Tumika, anza kujishughulisha na kazi za Mungu kanisani. Angalia kanisani kuna nini cha kufanya. Fanya, weka bidii kama hakuna mwingine. Tumika hapo bila manunguniko. Wakati utafika, Mungu ataona huyu ana juhudi ya kunitumikia. Utaona kipawa alichopewa kinaanza kujifunua. Wanakuja wageni, tumika. Juzi tulikuwa na wageni pale nyumbani wengi. Tulikuwa na watu kama 40 hivi wako nyumbani. Niliona mabinti, mama yetu, mama nani, mama Shabani na dada yangu Maureen, walikuwa wanachacharika sana kuhakikisha kwamba wanakimbia huko na kule. Kadri unapomtumikia Mungu, nataka nikuhakikishie, Hiyo mbegu inakuwa, na Mungu anajua, okay, huyu hajui kipawa chake, lakini kwa utumishi huu ninajifunua sasa, aanze kujua alichoitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia ni mfano mkubwa sana kwetu asubuhi ya leo. Jua kabisa Mungu alikujua kabla hujazaliwa, na kuna kipawa Mungu amekupa. Usikae kwa hasara.